Na on Sunday timu yetu ya Linda Mwananchi ikifika Kisumu na mlete vurugu, I want to promise you without any fear or any contradiction that dawa ya moto ni moto. Raymond Omollo, wewe unatoka Homa Bay, sijui ni nini unatafuta Kisumu. Ukituma this time round goons waende wainterfere na rally ya Babu Owino pale Kisumu, my friend, hautakipenda.
Waluhya sisi tumesimama sana na hayati Raila Amolo Odinga. In fact tumesimama na baba, Waluhya tumesimama na baba for 40 years tukimsupport. Na tukienda tena kwa ukweli utapata sisi Waluhya ndio tulikuwa tunapea baba kura mingi sana kushinda hata watu wake wenyewe. So sisi Waluhya, it is our time. It is our time pia sisi inafaa tutoke na pia ndugu zetu, shemeji zetu, jirani zetu watusupport. Na hii mambo, hii scenario yenye Waluhya mmeanza, kijana wetu amejitokeza Edwin Sifuna, ako na exposure, ako na maono. Yeye ndiye alikuwa mtu wa karibu sana wa Raila Amolo Odinga. Hata in fact kuna siri zingine maybe hakuna mtu alikuwa anajua, but I'm sure Sifuna alikuwa anajua. Sasa wewe Wetangula, wewe Mudavadi, wewe Oparanya, kwa nini sasa hamtaki kusupport kijana wenyu? Sasa nyinyi ndio mnatumia, mnataka tena mtu divide sisi Waluhya. Sisi Waluhya tumegawanyika ya kutosha, but this time sisi tulikuwa tumeamua na tumesema tunataka pia sisi, sababu ukienda kwa population utapata sisi Waluhya ndio namba 2. Hata ukichunguza sana ndani sisi ndio namba 1. Lakini sasa hii mgawanyiko yetu inafanya tunayumba yumba, hata hii nchi kupata uongozi itakuwa ngumu. Utapata kuna kabila ndogo itatoka huko ikuje ikue iongoze hii nchi. Lakini sisi Waluhya, sisi bado tu tunayumba yumba, tunagawana. Hii mambo ya Waluhya mnasema sijui kuna Wakabarasi, Wabukusu, sijui Wawanga, sijui waka... Hii mambo muache, sisi wote ni Waluhya. Nafaa tukuje pamoja na tushirikiane. Watu wa Luo Nyanza inafaa msapoti Sifuna, sababu sisi tumesapoti Raila Amolo Odinga hiyo miaka yote, na hata saa hii ukienda Kakamega Raila Amolo Odinga hata kama hayuko bado anaheshimiwa. Kwa nini sasa nyinyi mnaona kiwaru kijana wetu akikuja huko kwenyu, badala msupport mnaanza kumpangia magoons? Viongozi wazee, mtu kama Oburu Odinga, wewe ni baba ya Edwin Sifuna, inafata wewe ndio umuonyeshe njia. Siasa haina wadui, sababu Edwin Sifuna anajaribu kuendeleza maono ya Raila Amolo Odinga. Nyinyi inafaa pia muache Edwin ajieleze, sababu Edwin Sifuna pia ni Mkenya kama Wakenya wengine. Kwa hivyo hii mambo ya kupanga sijui Gunzum, Edwin akikuja mfanye nini, hiyo mambo inafaa muache. Pia time itafika, mtaenda Bungoma, tutawapea sikio, mtaongea yenyu na hakuna kitu chochote itatokea. Kwa hivyo muachane na Sifuna. Nikirudi hapo kwa Mudavadi, nirudi hapo kwa Weta. Raila ameongoza Waluhya 40 years. Oburu ndio yeye amechukua pia, baada anaongoza nyinyi wazee Waluhya. Kesho hii utaona Winnie Odinga msichana mdogo sana, pia yeye atakuja awaongoze. Nyinyi mko tu pale na hamuna wasiwasi, mmekaa tu. Lakini viongozi wakitokea kama Kalasinga mbunge wa Bumula na Edwin Sifuna na Caleb Amisi, mnaanza kuwapiga vita. Nasikia Wetangula saa hii umeblock pale Caleb, umeblock Caleb Amisi, umeblock Kalasinga mbunge wa Bumula wasiingie pale parliament. Yaani wewe unatumika kublock ndugu zako Waluhya wenzako. Hiyo ni mbaya. Hiyo siasa inafaa waache. Sisi kama wakaaji wa Bungoma tunasema Moses Wetangula inafaa uheshimu viongozi wengine. Pia nyinyi mlikuwa na time, tuliwapea time ya kutosha. Mambo yenye mlifanya tunashukuru, lakini muache hawa pia wakuje watuonyeshe ability yao, sababu wako na exposure, watuonyeshe ability yao pia wamalizie kufanya kazi yenye mlishindwa kufanya.
On Sunday asubuhi na mapema, in fact mimi ndege nitapanda on Saturday usiku, by Sunday 6 nitakuwa nimekanyaga Kisumu International Airport. Na ningetaka kuambia wakazi wa Kisumu, Let us be peaceful. Mtukaribishe sisi kama team Linda Wananchi, na wale wako prepared kutuma goons, wanasema watatuma goons wale wa ODM. Mimi nataka niwaambie hivi, Babu Owino amelelewa Nyalenda Kisumu, kumaanisha Babu anaelewa Kisumu vizuri. Wewe ni goon wa wapi kama Babu Owino ndo amelelewa Kisumu na akasoma pale Kisumu Boys right from childhood hadi university? Wewe unatuambia tukikuja Kisumu mtatuvuruga. My friends from the ODM wing, kaeni ODM and mjue ODM Raila aliweka wapi na Raila alikuwa anataka ODM ifike wapi. Na on Sunday timu yetu ya Linda Wananchi ikifika Kisumu na mlete vurugu, I want to promise you without any fear or any contradiction that dawa ya moto ni moto. And already tuko na list ya wale wanajiita goons pale ODM. And Raymond Omollo, wewe unatoka Homa Bay, sijui ni nini unatafuta Kisumu. Ukituma this time round goons waende wainterfere na rally ya Babu Owino pale Kisumu, my friend, hautakipenda. And this time round hatuendi kukuwa wapole kama nyinyi wenyewe hamtakuwa wapole. And as I repeat myself, dawa ya moto ni moto. Raymond Omollo, tell your police officers that on Sunday hatutaki vurugu yoyote Kisumu. Let them come, watupatie security ya kutosha na wasitutupie tear gas that will interfere with our peaceful rally. Na wakijaribu kutupa tear gas kwa rally yetu, Raymond Omollo, I'm talking kama commander Migori Defense Forces, tutadili na wewe Raymond Omollo, omundu komundu. So tell all the goons that you control pale Kisumu and everywhere, wamezoea kuinterfere na peaceful rallies, tell them that hii ya Kisumu itakuwa very special and our kingpin, Luo kingpin, Babu Owino is going to address Kenyans from Kisumu na atatupatia way forward. Issue ingine ni hapa Nairobi, na Nairobi County. Serikali ya William Ruto na hii ya Sakaja ni ukweli, ni ya kusema na kutenda. William Ruto alienda pale assembly ya Nairobi akakaa chini na Sakaja na MCAs, na to our shock resolution ikakuwa Gaucho chief goon. Mimi ni goon, najua Gaucho vizuri, yeye ni goon wenzetu. Sakaja akampatia kazi kama board member pale Mama Lucy Hospital. Sakaja ameangalia huku kote, list yote wale wana apply kazi hapo kwa county, akakosa. Akaona Gaucho ndio anaweza kuwa board member pale Mama Lucy Hospital. William Ruto, now I want to encourage you because serikali yako ni ya kusema na kutenda. Next, mwenye tunataka upatie employment, serious employment. Chukua Nuru Okanga atoke pale Jacaranda aende pale Kenyatta akuwe CEO ya madaktari. Na Nuru Okanga, Ruto akikupatia hiyo kazi ya CEO ya madaktari pale Kenyatta Hospital, kitu ya kwanza, wale wote wale magoons wote unatembeanga nao, employ them kama madaktari. Mtu yote umepata ule anajua kudunga sindano kidogo, hata we Gaucho pale Mama Lucy, ajiri yeye.
Aenda tibu watu pale Mama Lucy. Na on Sunday, Raymond Omollo tunakujua. Please, sisi kama Team Babu Owino, we will not give you easy time. Ukijaribu kuinterfere with our rallies, with our rally that is on Sunday, utaona cha mtema kuni. And hiyo wewe unajisema ati wewe uko na PhD. Uko na PhD kitu gani? Eti mara unataka kuwa kingpin Luo Nyanza, mara unataka kuwa nini? We are tired of you, Raymond Omollo. And on Sunday going forward, rally yote ya Babu Owino, don't you dare try to interfere. Na ukitupa tear gas, tutakutafuta this time round. Thank you.